Na mswadakta kabisa, karibu. Tunaendelea na mjadala wa kwanza hapa katika SemaNaCitizen siku ya Ijumaa. Tuweze kumkaribisha Rais wa Shirikisho la Soka Bwana Nick Mwendwa ambaye tuliweza kumpigia simu mara ya mwisho tukachangia hapa katika kipindi, lakini leo tumeweza kumpata na pia niweze kumkaribisha Jacob Isia ambaye yeye pamoja na Beki Mwamburi wao wanakufanyia mengi mazuri katika Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, na bila shaka hii weekend watakuwa wanakupa uhondo katika masuala ya michezo. Lakini kwa rais, bila shaka najua sasa hivi una mambo hesabu nyingi kichwani ambazo zingine zina majibu, zingine hazitoi majibu. Lakini kwanza kabisa kama rais wa shirikisho la soka, mabadiliko ambayo yameweza kufanyika asubuhi ya leo ya kuweza kufutilia mbali waziri aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na kuweza kumleta mwanzo, kabla kuweza kumleta, kufutiliwa mbali tu kwa aliyekuwa waziri wa michezo, umekupokea vipi?
Kwetu sisi kwa football, lazima tujiulize, nilikuwa nataka leo tuongelele hayo mambo Rashid, kulingana na mahali nakaa na kiti changu hichi. Wakenya walinipigia kura wakanipa kazi ya football, nichunge football, nitengeze football kulingana na agenda yangu. Lakini kazi ya ministry ni nini? Kazi ya waziri ni nini? Mimi huenda ministry kwa vitu mbili. Moja ni policy guidance. Enda pale, policy inakaa vipi, act inakaa vipi, serikali inasema vipi kuhusu haya mambo ya football, msimamo wao ni mgani, waziri atanieleza. La pili ni support financial kwa wale vijana wanacheza football. Mambo ngapi?
Mawili.
Mawili. So mimi nasema hivi, ukipewa hiyo kazi leo wewe Rashid, kama wewe ni administrator mzuri, mimi nahitaji mambo mbili kwako. Nikija kwako unieleze government, msimamo wetu katika haya mambo unafanya ni 1 2 3, kwa sababu tunataka kufika hapa kama serikali. Na ukiwa administrator mzuri utanieleza hayo, utanipatia mwelekeo, na mimi nitakwambia katika football haya ndio mambo tumeyaweka mikakati, yataingia na vipi na hii policy. Ya pili nitakuja niseme, wajua mambo ya pesa. Harambee Stars na hizi timu huu mwaka bajeti ni bilioni 1. Tutafanya vipi? Tutasaidiana vipi? Hayo ndio mambo mawili. Kwa hivyo kwangu ni kwamba waziri yoyote ambaye ni administrator mzuri, ambaye anaelewa mambo ya vision ya nchi na ya president na anaelewa mambo ya government, akiwa efficient, akiwa efficient, mimi sihitaji ajue football.
Inakurahisishia kazi.
Hapana. Kwa sababu ukiangalia wale watu wamekuwa mawaziri na unaweza wasema wote hata kabla nije, wangapi kweli kabisa walikuwa watu wa football? Hawafai, kwa sababu kuna tennis, kuna kabadi, kuna swimming. Hawajui hizo sport zote, lakini wakiwa wako effective wanaweza kufanya uamuzi haraka, wanaweza kusaidia na hayo mambo mawili. Hata kama atakaa pale kwa ofisi yake na ayafanye efficiently, sisi katika football tutayaendeleza ya football. Unanielewa?
Tuna mtu
So long as shida tumekuwa nayo katika wizara ni nini? Mambo mawili, Rashid. Effectiveness ya huu mwaka tuna mpango 1 2 3. Ikifika wakati wa mpango 1 bado wana mikutano. Ifika mkate wa mpango 2, mpango 1 haijafanywa. Sasa unajua unapata tunakwama kwa sababu ukiangalia kama sasa tumeongea mambo ya sports fund mwaka mzima 2018. The whole year tunaongea sports fund, sports fund tunangojea. Ona, kama iwezekana ikafanywa vile inatakikana, tumepanga miezi 3, tak tak tak, imemaliza. Hii mambo inafanywa hivi, tumemalizana nayo. Mpaka sasa tuwache tuwe effective.
tusishinde kwa jambo moja
Tukikuja na budget ya AFCON ama ya Harambee Stars ama ya Starlets, watu waambie hapana, haiwezekani kwa sababu ya 1 2 3. Na kama inawezekana Jacob, waseme inawezekana, leo ni tarehe 4, tarehe 6 ama tarehe 10 itaisha, na ikifika hiyo tarehe 10 tunafanya. Hiyo ndio shida tunayo kubwa. Ya mwisho ni kwamba Ministry ya Sports shida yake tu sio mtu ule atafanya kazi pale. Ile wizara bajeti yake imekuwa shida kubwa zaidi. Utaleta tuko tunajua vizuri athletics wataenda kukimbia na watashinda dhahabu. Tunajua tu vizuri Kenya watashinda. Tunajua vizuri kuna qualifier za AFCON, kuna qualifier za CHAN, kuna qualifier za Harambee Stars. Hata kabla shirikisho liseme tunajua. Lakini wanapewa bajeti ndogo kiasi, ukienda kuitisha pesa
na kwa mtihani.
hata kabla ufungue karatasi, jibu la kwanza ni hakuna. Hebu sasa fungua, lakini ujue hakuna.
Rush.
Nafikiri Jacob, kabla ya kuendelea, nafikiri kuna kauli ameweza kuizungumza na napenda sana alipozungumza waziri, maana ameweza kutumia falsafa. Ndio, ukiona mtu ameweza kuishi kona mengi ana hekima, huwa aendi moja kwa moja kugusa, lakini ameweza kutuonesha wazi tatizo liko wapi, na nasema haijalishi ni nani atakalia katika kiti, lakini mtu ambaye atakuwa anawajibika haraka inavyowezekanavyo katika masuala ambayo yale mashirikisho atakuwa anapeleka katika ofisi zake, alafu wanahitaji mtu ambaye atakuwa anajua wazi kwamba mwaka unaokuja mashirikisho yana ratiba A, B, C na inahitaji pesa fulani, pesa fulani. Mimi kama waziri nihakikishe katika ile bajeti ambayo inaweza kwenda kutengewa iwe ni bajeti ambayo itaweza kufidia masuala fulani fulani fulani, lakini akishindikana inakuwa ni lawama tu kwa mashirikisho, lakini mwisho wa kwisha uwezo wao haupo. Kwa hiyo tuna imani kwamba huyu anaingia, kwa sababu kama anavyosema ni kwamba kama ni mtu ambaye atakuwa anajua majukumu yake na yuko tayari kuweza kuwasaidia watu kuweza kutimiza sera zao, itakuwa ni jambo la busara. Maoni yako ni muhimu sana kwa 22422. Ukipenda pia vile vile katika mitandao ya kijamii @Rashid Abdalla, Nick Mwendwa, Jacob Isia, Beki Mwamburi, changia, alafu tutakuwa tunapata maoni yako kabla kuweza kuendelea. Tulikuwa tutaweza kuchangia kweli swala ameweza kuzungumza hapa Rais.
Ndio, kuna kitu cha maana sana amesema kwamba kuhusiana na utendakazi wa waziri, anafaa tu awe msimamizi mzuri wa kazi ya serikali. Alafu anapata mashauri kutokana na viongozi ambao wako katika sekta mbalimbali za michezo. Na kuna swala jingine ambalo ni moja hapo la kuhusiana vile ambavyo passion ya mtu ilivyo. Nakumbuka wakati kulikuwa na nafasi ya Kenya kuandaa michuano ile ya CHAN, na tulikuwa na rais wakati huo, ni kwamba shinikizo kubwa sana lilikuja kwake baada ya CHAN kufeli. Lakini kuna ile passion. Kwa mfano nakumbuka na mimi katika bahati ya kufanya kazi kwingine, tumeona vile ambavyo mataifa yanafanya kazi. Kwa mfano waziri anajua kwamba delegation ya CAF inakuja nchini Kenya. Anapata ushauri kutoka kwa rais wa shirikisho kwamba Ahmad Ahmad anakuja Kenya, anahitaji kupata uhakikisho kutoka kwa State House. Hiyo kazi yeye hataifanya yeye kuzungumza na Uhuru Kenyatta direct. Lakini itakuwa ni kazi ya waziri kwamba tunapata high profile delegation kuja Kenya, nataka niwalete State House. Unafahamu mambo kama hayo. Kwa hivyo nataka nikuongeza kidogo kwamba amesema ukweli sana, lakini pia kuna passion fulani ambayo inahitajika katika kazi. Unaweza kuwa ufahamu sana kuhusiana na mpira, football, athletics, lakini passion fulani ionekane kwamba waziri Amina umeingia ndio ufahamu vizuri, lakini umesikia kwamba kuna pesa nyingi inahitajika. Ahmad Ahmad akija azungumze na Uhuru Kenyatta amwambie kwamba hii CHAN ni kitu kikubwa, ni safari ndefu, ilianza mbali, hatuhitaji kwamba ikatoka. Inafanyika. Juzi nimeangalia wakati ambapo Cameroon walikuwa wananyang'anywa nafasi ya kuenda michuano ya AFCON ambayo inakuja. Baadaye niliona Ahmad Ahmad akizungumza na rais wa Cameroon, wakapanga vile ambavyo atakuja kuchukua michuano ya baadaye. Wakati ambapo akienda upande wa Guinea kwa sababu ile amepewa baadaye, wazungumza na rais. Kuna kitu ambacho mpaka waziri ambaye anakuja ama ambaye alikuwa anatoka labda alikosa kitu kama hicho, ile passion. Unaweza kuwa ufahamu lakini passion ionekane ya kusukuma.
Unajua kuna swala umeweza kuzungumza ambalo labda anayetizama na tajiuliza maswali, kwa sababu kumbuka kwamba alikuwa pana juhudi ambazo kuko zimeendelea kutoka kwa mashirikisho mengine ya michezo, mojawapo ni shirikisho la soka nchini Kenya kuhusiana na ile ofisi iliyokuwa pale, na kuna baadhi ilikuwa hajatimia kama alivyotuambia, kuna mengine yalikuwa katikati ya safari, kuna mengine ndio yalikuwa kwa yanaanza. Hili litakuwa ni kama unaanza upya safari hii.
Sitarajii hata kidogo. For example, tunakwenda Cup of Nations, tutacheza na Ghana, tutacheza na Ghana home 23rd mwezi wa 3. Hatuwezi kuanza upya. Sisi Monday na Tuesday tunataka tujitayarishe, tumeshaona, tumetoa list, imetoka, tunaleta vijana. Kuwa kuna waziri anakuja atatusaidia tu, na mimi najua na natarajia kwamba CS Amina atatusaidia kwa hayo ya kuhakikisha kwamba mambo ya efficiency tukikubaliana.
Naweza kuendelea. Maana kwa nini nikalileta rais? Nimeleta kwa sababu gani? Ili pia Wakenya waweze kujua kwamba unahitaji sana support yao ya kuelewa sera ulizo, maana kuna sera ambazo kwa uko nazo wewe mwenyewe ukipigania hichi kiti, na lazima Wakenya waweze kuelewa kwamba pia unahitaji ile financial support ya kuweza kufaulu. Haya yaliyopo hivi sasa na hatua ambazo kwa umeweza kupiga na kuweza kuondolewa kwa waziri Echesa kwa hivi sasa, ilikuwa kifedha, itabidi uanzie hizi juhudi upya ama unahitaji nini kutoka kwa waziri anaingia madarakani hivi sasa kuhakikisha kwamba CHAN tutakwenda, CECAFA tutafanya mambo yetu, AFCON tutawajibika, na Mkenya atakuwa akikaa akisema kwamba tumeshindwa sisi wenyewe tu, lakini shirikisho liliweza kuhakikisha kwamba timu iko sawa, maandalizi yako sawa na tukasafiri.
Sasa sisi tulifanya hivi mwaka uliopita mwezi wa 10, tulipeana bajeti, tukasema tutaka kwenda wapi, tutaka kufanya nini, sio tu ya AFCON peke yake.
Sasa unajua Starlets wanacheza qualifier ya kwenda Olympics na tuko na chance kabisa ya kwenda Olympics. Wajua tunacheza Olympics, vijana wanacheza na Sudan. Wajua sasa tuko kwa draw na CHAN ya kucheza Olympics. Na hayo mambo yote tulipeana bajeti na mikakati yote mwaka uliopita mwezi wa 10. Na ndio maana umekuwa ukisikia sisi tunahitaji 240 million kwenda Cup of Nations. Kwa sababu hiyo ni kazi tulifanya mwezi wa 10. Sisi kwa shirikisho tunafanya hivi, tunajipanga mapema. Kwa sababu tunajua ministry itachelewa. Kawaida ministry inafanya nini? Kwa hivyo ni kazi yetu Rashid tufanye mapema. Sasa waziri akija natarajia hivi. Akishatulia labda wiki moja nitakaa naye. Nimwambie haya mambo yalikuwa yamefika hapa. Tumuite na PS. Wajua uzuri ya serikali ina watu wengi. Tumuite na PS, tumuite na CFO. Haya mambo awaulize yamefika wapi hapa na mimi nimueleze. Hatutaanza tena upya. Hapana. Haiwezekani, tutakuwa tumeanguka kabisa.
Nafikiri mchango wangu Rashid anavyosema rais ni kwamba maanake wengi wanajaribu kumwangalia Amina Mohamed ataweza, na wanaangalia vile vile pia historia yake katika wizara ambazo kwamba shawahi ama kazi ambazo kwamba shawahi kufanya pale nyuma. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba amekuja katika wizara ya michezo, na ukiangalia ni kwamba ni mashirikisho mengi zaidi ambayo kwamba yatakuwa yanamwangalia, si shirikisho la soka peke yake, si yale mashirikisho mengine. Kwa hivyo nafikiri cha muhimu vile vile pia ni aweze kusikizana na kutenda kazi kwa karibu sana na marais mbalimbali wa mashirikisho. Kama ulivyoona Nick Mwendwa, nampongeza sana manake tangia kuingia kwake mpaka sasa hivi unaona timu ya Harambee Stars kwa mara ya kwanza kabisa inaelekea katika michuano ya AFCON. Angalia vile vile pia kina dada wa Kenya wamecheza katika michuano ya AFCON na kina dada. Kwa hiyo angalia zile juhudi kuona kwamba hapa nimeingia ndio, lakini katika mchezo wa raga kumbuka kwamba hao wakicheza kule nje ni sifa ambazo Kenya analetewa. Kwa hivyo katika mchezo wa raga hiki na hiki kinahitajika, katika mchezo wa kabadi hiki na hiki kinahitajika, kuona ya kwamba hata kama ndio hamna fedha za kutosha, lakini mipango iwepo. Aite rais Nick Mwendwa keti pale, mimi nahitaji hiki na hiki na hiki, jaribu kuona ya kwamba labda unaweza angalau kuonyesha ile support kwa timu za Kenya. Lakini endapo atafika pale alafu kama yale mambo tumekuwa tukishuhudia, atakuwa utakuta kwamba hakuna mahali ambapo kwamba utasonga, mambo yatakuwa ni yale yale.
Naam, tulikuwa na maandalizi mazuri, tuweze kuchukua hatua baada ya hatua. Sasa hivi nafikiri tumeweza kuzungumza kwamba imewekwa wazi kwamba rais atatulia, ampe asubiri waziri akabidhiwe ofisi, ampe muda aweze kufanyiwa orientation, alafu baadaye atakwenda kuweza kumweleza hatua ambazo kumeweza kupiga ili kuweza baadaye anaweza tokeza na jibu akatuambia kwamba tumeweza kuelekea hapa. Lakini turudi katika vitu ambavyo tumeweza kujifunza. Maana kumbuka ulipoingia ulikuwa umeweza kusema utapigana mpaka watu wakisha kwa umeenda AFCON utafanya, na ni mambo ambayo yanaanza kujitokeza sasa hivi matunda. Lakini palikuwa na maandalizi ya Starlets ambayo tuweza kuchukua mfano wake. Wakaenda pakawa na mambo ya kuandika, tukaenda kotini, tukaweza kusema pamekuwa na mchezaji mpaka tukawa tumeweza kufaulu. Lakini kabla tupate pigo, tayari pia Starlets kuwa wanatatizika kwamba kidogo mmelemewa kwa sababu ile hela mnayohitaji haipo. Hivi sasa tunaenda zetu Misri, sivyo? Tuanze na AFCON, tuanze zetu Misri. Tunajua wazi kwamba kuna pesa tulikuwa mnataka ambazo zije. Zikitoka kwa muda unaofaa ni rahisi kwa maandalizi na kwa kila kitu. Kutoka kwa muda ambao haufai inakuwa ni pigo kwa maandalizi kila kitu. Tukoje katika preparation ya kuelekea Misri, Rais?
So sasa nikupe update Rashid, ni kwamba tuna kocha ni Mfaransa. Alitupa mikakati mwaka uliopita akasema sasa tume qualify president, mimi nataka hivi na hivi na hivi, nataka kwenda camp France wiki 3, nitoke France niende Cairo, nataka kucheza friendly 2 ama 3, nataka mechi ya Ghana, nataka kuita wachezaji hivi kwa sababu nataka kutimiza haya mambo hivi. Akasema nataka kuongezea mkufunzi mwingine wa kutusaidia na mambo ya medical. Akaleta yote aliyoyataka. Tukaenda tukachukua ile bajeti yetu tuka incorporate kila kitu hapo 244 million. Hatujaficha, tukasema. Tukaenda katika wizara tukasema hii ndio pesa inahitajika kufanya haya mambo. Mimi mwezi uliopita ulipokuwa unanipigia nilikuwa Paris. Tukaenda, alikuwa ametuonyesha area kama 4, tukaziona zote. Akachagua yeye, sio sisi. Akasema mimi nataka hapa. Uzuri ni sio expensive sana, sio chini sana. Nataka hapa. Akachagua, akanionyesha ni kwa nini. Haya basi mimi nikaweka kidole. Nikasema hapa ndio kocha wangu anataka. Haya basi.
Twende kazi.
Aim ni nini? Tumpe kila chochote Sebastien Migné anachotaka kufanya kazi yake. Tuwape wachezaji nao wote wanachohitaji kufanya kazi yao. Alafu mimi nawe tukae sasa kitako tungoje. Wakifungwa haya basi. Wakishinda Ndio hayo. Muhimu ni Kenya hatujakuwa tunafanya hivyo. Sasa tukasema tulikuwa tumepewa deadline ya leo kulipa, kuanza kufanya malipo ya uandalizi. So nikaja nikapata Sports Fund, bado kazi inaendelea. Wamenihakikishia kwamba wiki ijayo hizi fedha zitapatikana, kwa sababu team inakuja tarehe 17. Wakija kambi, tunakuja kusaini nao kandarasi, tutawalipa vipi? Haya mambo tena ya kuongea sijui nini hakuna. Tutasaini nao kandarasi, Victor na wenzake, kila mtu atasaini pesa ngapi atakazopata katika preparation, katika Cup of Nations, katika bonus zao pamoja na makocha. Wakisha sign tuweke kando, lakini hizo fedha ni hizi za Sports Fund. Sasa tunangoja zitoke, na tunatarajia kwamba wiki ijayo ikifika Friday zitatoka zote. Zikitoka tunafanya maandalizi yote na malipo yote hivi sasa. Hapo ndio tumekuwa tunapoteza ya game.
Labda rais, hizo hela ambazo kwamba labda mnatarajia Sports Fund waweze kuziwasilisha, labda kwa bahati nzuri ama mbaya zichelewe, mikakati gani ambayo itafuata,
Zikichelewa tutaenda kwa backup plan, hatutaenda France.
ambayo ni gani?
Sasa tutaanza backup plan, either tutatayarisha hapa Kenya ama kama ni kidogo tutaenda backup plan, na ipo ni vile siwezi kuiongelelea sana kwa sababu kulingana na mimi tukienda kwa backup plan, haya basi tumeharibu kazi
Tumeharibu na itakuwa pia vile vile tumeweza kuharibu mipango ya kocha kwa sababu ana sababu zake kwa nini
Vizuri sana.
kabisa kabisa.
akaweza kuchagua Ufaransa.
Bila shaka Rashid, kuna kitu ambacho labda kabla tuweze kusonga mbele kwa mambo ya backup plan, maana mimi pia kama mdau usingependa kwamba ikafika ni backup plan. Maana itakuwa ni kitu ambacho kupatia kocha kwamba nilisema mfanye hivi mkashindwa. President, mara nyingi sana tumezungumzia kuhusiana na hii sports fund na tunasema kwamba kutekelezwa kwake unasikia kwamba mwezi ujao itakuwa imekamilika, tukifika wakati fulani inakosekana. Na tangu kuwe na lile jopo ama ile kamati mpya imeundwa ambayo pia ikiongozwa pale na Uncle Mudi iko pale, labda unaweza kutueleza kidogo tu katika mambo ambayo umezungumza nyinyi na wao, update ni gani? Kuna kitu kipi umekifanya ambacho kinaweza kutupatia mwelekeo kwamba ndio tayari there is progress now, kando na vile ambavyo ilikuwa awali?
Sasa Sports Fund walikaa na president wiki 3 zilizopita, wakaidhinishwa, wakapatiwa sasa kazi yao, nendeni mfanye hii kazi. Wakakutana wenyewe, wakaanza na mambo ya preliminary, tufungue bank account, tuangalie kuna pesa ngapi KRA ile inafaa, wakafanya hayo mambo na wakapitisha bajeti vile nimevyoelezwa ya golf, kwa sababu ilikuwa sasa Kenya Open ndio hii inakuja. Next ni football, na mkutano uko Tuesday wa kupitisha bajeti yetu, ndio sasa nayo wizara itupe hizo fedha wiki ijayo. Nikija hapa nimeongea na PS na ameniambia hivyo tena, ameniambia mkutano ni Tuesday, Mr. President, na tukishafika na Tuesday tunapitisha mambo yako, tukishapitisha siku 3 4 mimi nitakuwasilisha. Kwa sababu ya nini? Tunapanga kwamba hiyo camp ya Harambee Stars ya kuenda Ghana tunafanya 17th mpaka 21st. Wakienda Ghana watatoka Ghana wakirudi kwa club zao, hawatarudi hapa. Kutoka hapo tutakutana nao France. Hatuna fursa nyingine ya wale ni professionals. Olunga akija akicheza Ghana atarudi Kenya na aende kwa klabu yake Japan. Kwa hivyo lazima tutumie huu muda vizuri, na nimewaeleza hivyo. Kwa hivyo lazima pesa ziwe, tubook kamp yao, wakija tuwaambie kamp ipo, wakija tuwaambie mambo ya allowance ndio hii, wakija tuwaambie mambo ya kila kitu imepangwa hivi, waache mikakati ziko sawa. Coach pia hakubaliane, tumekubaliana hivyo. Kwa hivyo the next 15 days mambo ni muhimu sana kwa mambo yetu ya AFCON. Lazima tuwe na patience kwa sababu pia government, Rashid, haikimbii vile mimi Nick nakimbia. Mimi naweza kimbia juu mimi ni light. Government ni heavy kidogo, lazima wa take time wakisonga.
Ukimbie pole pole. Lakini tunajua kwamba psychological ama kisaikolojia kama itashindikana itakuwa imeweza kuathiri kabisa mipango ya kocha na wachezaji.
Kabisa.
Kuna kitu kimoja ambacho tulizungumza Nick Mwendwa wakati wa nyuma, nitakuweza kuzungumza baki hapa kwa AFCON. Ukiniahidi wakati ukifanya kampeni ukaniambia kwamba Rashid, kama kuna kitu nimeweza kujifunza nikiingia katika hichi kiti, nitakuwa kila siku namwachia free role kocha wangu afanye anavyotaka, achague anayetaka na afanye kila kitu. Hilo umeweza kuliheshimu mpaka kufikia leo hii.
Kabisa.
Tukate uno mzizi wa fitna watu kwamba wanapoona kikosi kimeweza kutajwa.
Kabisa. Angalia list. Angalia list tunayo. Wachezaji wangapi? 32, 33. Nick Mwendwa, Kariobangi Sharks. Oh, hakuna. Kuna wachezaji wangapi wa Kariobangi Sharks? Nafikiri ni wawili. Kwa list ya wachezaji 32. Ni porojo na siasa wakati tunaendelea mbele kifootball hapa Kenya, kwa sababu mimi ni president na tuwezi kuogopa siasa, watu kusema amechukua Kariobangi Sharks, amefanya nini? Kariobangi Sharks pia ni team. Na kama kuna mchezaji mzuri kwa hiyo team, Yule kocha mimi nakwambia ni mzungu, atachukua. Dennis Odhiambo is a perfect example. Alikuwa anacheza kwa timu ya Ukumbi. Alikuwa anakuja saa zingine anaenda left back. Wakakwenda India, kocha akamuona, akamjaribu, akaambiwa anaweza katikati, akamjaribu. Na kuanzia hiyo siku
Anashika.
anamchezesha pale, hakuwahi kucheza hapo kwa national team tena, anampenda zaidi kucheza. Huyu ni mtu huwezi kwa sababu ujue kitu moja Rashid.
Mshurutisha kwamba lazima uchezeshe
Sebastian Migne anaenda Cup of Nations, hajawahi kuwa head coach kwa Cup of Nations tena. Wewe unafikiria mimi naweza kumwambia chezesha huyu?
Atajamulia.
Unless vile umeona akipanga kikosi yake, wewe unafikiria anaweza kuambiwa na mtu yoyote? Kitu cha kwanza mimi hata siongei mambo ya timu. Mimi uletewa list nikaambiwa imetoka. Nikasema iko vipi? Sasa mambo ya pesa na wale wanakuja iko sawa? List iko sawa, mnakubaliana? Ah, kuna utata hapa. Nendeni mkubaliane. Siangalii na sideal na mambo ya particular player kwa timu, kwa sababu hata mimi nikikuja nikwambie uchezeshe huyu mchezaji na tufungwe, nani atachukua responsibility? Nikianza kuambia wewe tunakutaa utanamba pana, uliniambia niweke huyu, ni porojo. Na inafaa kuisha kwa sababu hii ni nchi tunatengeza, sio kwa sababu mimi nilikuwa na club na nimeendelesha club kwamba sasa hiyo club haina right ya kuwa na mchezaji pale.
Ndio. Rais, naheshimu sana mawazo yako ambayo kwamba unaeleza na naamini ya kwamba hata kama kidogo unahusishwa na Sharks, lakini kama kuna talanta na kocha ameiona kwamba inafaa kupata mazao katika timu ya taifa iweze kutumika. Lakini kocha umesema kwamba kuna mipango ambayo kwamba umeiweka, timu ikishaitwa kambini kuona kwamba labda endapo hela zitakuwa zinatoka, mikakati ifanywe, watu waweze kujua kwamba hapo watakuwa wanapata donge hili na hili na hili ili kwenye kandarasi.
Kuandika kandarasi.
Lakini swali langu ni kwamba kumekuwa na niseme kwamba kama tetesi ama tuhuma ambazo kwamba zimekuwa zikizagaa kuhusiana na kocha Migne. Kuna wakati ambapo kwamba tulikuwa tunasikia labda mshahara wake labda hajalipa kwa miezi kadhaa, labda kwa faida yule ambaye kwamba anatazama.
Mwamburi, ni mambo wazi, sio mambo ya kuficha, ni mambo wazi.
Ndio.
Kocha alikuja mwezi wa 5, mshahara wake tukakubaliana pamoja na government, atakuwa analipwa na government wakati fulani. Wakati mwingi unachelewa, lakini hadi sasa tumemlipa mpaka mwezi wa 10. Unaona, tushamlipa mpaka mwezi wa 10 uliopita,
wa mwaka huu uliopita, kwa deni lake la kuanzia mwezi wa 11 mpaka kufikia sasa.
kuanzia mwezi wa 11 hadi hivi sasa. Ukiongeza na February ya sasa inaisha leo, ni miezi ngapi? 4. Lakini nimehakikishiwa kwamba na wizara kwamba miezi 2 nitapata leo nimpe, na mimi nikipata leo nampa leo, ibakie miezi ngapi? Na wamenihakikishia kwamba tumechukua hizi miezi 2 kwa sababu tuna shida ya bajeti. Na ndio maana umesikia nikiambia Rashid, hata ukinipa Amina na awe top administrator, kwa sababu mimi najua anaweza, na awe top administrator, lakini bajeti akose kupata Rashid kutoka kwa treasury, kutoka kwa parliament, hakuna waziri atawahi kuwa mzuri.
Haitosaidia kitu.
Hata ukiniweka hapo mimi nitaharibu tu, kwa sababu mimi nahitaji pesa za coach. It's a very simple thing. Coach analipwa, tunajua pesa ngapi tumekuwa tukimlipa, lakini kila wakati nachelewa. Kwa nini? Ukienda pale unapata wizara haina pesa. Wanaenda treasury, wanakuambia treasury wametuambia hivi. Haya, wamesema na parliament inafaa, ndio maana wametuambia hivi. Sports fund ikija sasa, si imekuja? Wakishapitisha Tuesday, mambo ya bajeti ya coach, mambo ya bajeti ya event za national teams yamekwisha. Kwa sababu zao wananiambia hivi, as opposed to mbeleni walikuwa wananipa kila mechi nije nataka milioni 10 kila mechi. Sasa watanipa 244 ya AFCON yote na mapema.
Na wewe unaingia mkataba na wachezaji mapema.
Unaona? Na mapema. Na mimi naingia mkataba na inajulikana. Ikifika wakati ni kuexecute. Sasa mimi ndio nitakuwa naulizwa, uliwalipa wachezaji? Umewapeleka kambi? Nikifanya hayo, kila Mkenya anafanya kazi yake.
Rashid, kuna swala ambalo linatokea hapa ambalo labda ni muhimu sana kutaja, kwa sababu tunajua timu yetu ya raga ya wachezaji 7 kila upande, kitu kimefanyika ni kwamba swala hilo la kandarasi, wachezaji wale ambao ni wakubwa katika timu walikataa msimu ukianza kwa sababu ya pesa ambazo walikuwa wanapewa. Anasema kwamba hizi hazinitoshi mimi nisafiri kwenda Vancouver niende kote huko, na ni sababu swala la pesa. Na katika football pia, president, ni kwamba ukiangalia wachezaji wote si sawa. Kuna wale ambao wamepata donge katika klabu zao kubwa, kuna wale wako hapo nyumbani. Labda katika mawazo yenu tayari sababu hizo kandarasi, mnafikiriaje kuhusiana na ile pesa? Ndio ukute kwamba Victor Wanyama akija hapa na yule kijana yuko Kariobangi Sharks, yule ambaye yuko ndani ya Gor Mahia, wanaridhika sawa kwamba hii pesa itakuja na turidhike nayo, isiwe ni kama hiyo ya haraka, sababu sasa hivi ukiangalia timu yetu ya haraka katika series imekuwa vibaya sana kwa sababu hizo kandarasi hizo.
Kwa football hatuna hiyo shida. Kumbuka kwamba kwa rugby wanalipwa mshahara. Nataka ukumbuke hivyo. Raga ni tofauti sana na football, Rashid. Rugby wanalipwa mshahara. Sisi tunawalipa wakati wanapokuja kwetu na wakienda tournament. Sasa tumekuwa tukiongea na coach na captain, hizi ndio pesa wanazoona zile zitafaa.
Kulingana na standard pia. Huyu coach unajua amekuwa Togo, amekuwa DRC, amekuwa Congo Brazzaville, amekuwa kwa Cup of Nations, amekuwa kwa hizo. Kwa hivyo anajua generally. Amekuja akatupatia proposal, akatuambia hivi ndio tunafanya. Na wakati wachezaji watakuwa na kucheza, watakuwa na pesa ya camp, wakishinda mechi watakuwa na pesa kila mechi wanashinda, kama ni draw na ile stage watafika. Kwa hivyo vile wanavyoendelea kwa tournament, pesa yao pia itaongezeka na vile. Kwa hivyo tulifanya hivyo na liko kwa bajeti, tumeshaiweka tayari.
Ndio.
Tuweza kuchukua maoni, maanake wa Kenya wanataka kuzungumza nasi kuhusiana na yanayozungumzwa. Rais Nick Mwendwa amefika, ameweza kueleza bayana mahali walipofikia, mambo yanayohitajika, msaada anaweza kuhitaji na mikakati alionao akipata pesa. Amesema kwamba pesa zikiingia zote tusilaumu serikali, tumwangalie yeye mwenyewe, atakuwa ndiye ambaye anashughulika na maswala. Nitakuwa naangalia baadhi ya jumbe pia vile vile mitandao ya kijamii, lakini kwanza tuweze kuchukua simu kutoka kwa ndugu yetu Mwita William kutoka Nakuru. Mwita, karibu katika mada. Kauli yako ni ipi kuhusiana na aliyoendelea kuanzia mabadiliko mpaka kinachozungumzwa na Rais Nick Mwendwa?
Hello, hello Rashid, habari?
Mungu anasaidia sana, karibu.
Aisi, asante basi. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri kabisa utendeti. Na kwa kweli tuseme tunapoelekea kama Kenya, mimi namshukuru Rais kwa sababu inaonekana ni jambo zuri amefanya kama Wakenya, kwa sababu tulikuwa tumeanza kupoteza mwelekeo, yaani ile unajua hadi tunakosa ile imani, lakini naona kuelekea sehemu, kwa sababu ukiangalia pesa tuseme pesa nyingi sana zimekuja katika serikali, lakini namshukuru Rais na nafikiri ametengeneza, amekuwa na ile msimamo, kwa sababu Wakenya tumekuwa tumesema rais amekuwa mkali sana, amesema oh vita sio na nini na nini, lakini sasa tunasema jamani, sasa tunataka kuona sasa action. Action yenyewe tumeiona leo. Mimi nimefurahi sana na nafikiri uteuzi wa Mohamed Amina Mohamed I mean ni wa busara sana. So mimi nipongeze tu na niseme kwa kweli rais amefanya kazi nzuri kwa sababu tuna ushahidi upo, unaona eh?
Okay, asante mzee wangu, shukran sana. Ameweza kufuatilia, ameweza kutoa kauli zake, kongole. Anaweza kuzitoa. Tuweze kuangalia pia baadhi ya maoni kupitia mitandao ya kijamii ili tuweze kuzungumza na rais wa shirikisho la soka. Kuna mengi ameweza kutumeza kuiangalia AFCON kwa kina, tutaweza kuimaliza kidogo alafu tuweze kuingia katika masuala ya CECAFA, Olimpiki na pia vile vile CHAN baada ya muda usiokuwa mrefu ili tuweze kupata bayana kuhusiana na hilo. Anasema kwamba Kenya sasa tunataka mtu wa kusema na kutenda. Kwa kusema ukweli, hiyo wizara iko na shida kubwa. Amina, ufanye kazi. Wacha tuone ataweza ama hawezi. Akishindwa basi kuna shida kubwa. Chesa alikuwa amelala sana mpaka tulikuwa tumesahau hiyo wizara. Amos Asamoah mwingine anasema I think Nick Mwendwa anasema is being diplomatic. Minister should be learned to at least know sports policies that exist. Anasema advice on latest policies that take our sports or soccer to the next levels to be franchise clubs, but most ministers, mostly in sports, are given to people who don't have ideas to help. The best way to prove sports is to assist these clubs become franchise. Nafikiri ameweza kutoa maoni yake, anasema kidogo tu ana ufahamu kidogo. Anasema ni what the federation doing about our football legends. Hizi Joe Kadenge who is unwell. Tutaweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Nafikiri turudi tuweze kuchangia kwa ile. Anasema kwamba sawa awe ni mtu ambaye ana ule utawala na uwajibikaji unaostahili, lakini anasema pia kidogo ajue hizi sheria, maana usipojua sheria kuna wajanja watakudanganya katika zile sheria, alafu mwisho ujikute
Ufahamu.
Takuwa na shida.
uko mahali pabaya zaidi.
Na ni kweli nakubaliana. Nilikuwa tunasema kwamba kuna mambo kama hata wewe Rashid leo, wewe ni mwanaspoti, unajua mambo ya spoti. Labda ukipewa pale wajua mambo ya spoti, sasa tutafurahia kwa sababu unajua utaelewa haraka vile mimi ninavyosema. Lakini tukipewa mtu, kitu muhimu ni awe anajua kazi.
Mchapa kazi.
Mnakaa mkikubaliana polisi iko hivi, tukikubaliana CHAN ni hivi, tukikubaliana viwanja na tupeke deadline, tunajua atasimama na anyoroshe kiboko, anyoroshe. Kama atafanya hivyo vile sisi tulisema tunakuja Harambee Stars, sasa hatuna deni ya Harambee Stars. Tunasema hii team tutaimanage vizuri. Tumeifanya. Hatujafika perfection, lakini tumeonyesha Wakenya inawezekana. Tunataka mtu anakuja anasema mambo yako hivi, hii hatuwezi, hii tunaweza, ile tunaweza, tunafanya. Kama hiyo inawezekana, basi akijua kama hiyo amesema mambo ya kufanya hizi clubs ziwe franchises na nini na nini, sio kazi ya minister hiyo. Sisi wenye football tufanye hayo mambo kwa sababu lakini yeye akija tuambie mambo yenu iko aje, iko hivi na hivi, haya sisi hii ndio timeline, tutafanya hivi na hivi na hivi, tukirudi tupata amefanya basi.
Tutajipanga.
Kumekucha.
Kulingana na mimi kumekucha.
Twende ma Legends vigogo, anasema kwamba wachezaji wengi, nasema kama manake najua kwamba japo kwamba alihusiani sana moja kwa moja, lakini pia kwa rais watu wanatarajia kwamba uone kauli kwamba kuweza kuzuia vitu kama hivi, manake wale wanaovuma sasa watakuja kuwa wakongwe siku za usoni. Tunafanyaje kwa wachezaji?
Hili jambo Rashid ni emotive sana. Na mimi nataka kuliongelelea vitofauti. Kuna legends wengi sana. Wewe unamjua Apache?
Apache namjua
Brother Oliech.
kabisa.
Is a legend.
Legend pia.
Si amechezea national team?
Amecheza pia.
Kwanza legend ni nani? Tutaanza kudefine. Mimi kulingana na mimi, kama ulichezea mechi kadhaa 20, 25 katika national team, ukacontribute, wewe ni legend. Unapata? Marshall Mulwa ni legend.
Legend.
Unanipata? Lakini sasa ni wengi zaidi. Wakiwa wengi na ni maelfu, tuwafanyie nini Rashid? Huo wakati ulipita, wakafanyia kazi. Mimi nitakuwa president miaka 5, miaka 6, miaka 7, whatever. Nitaenda. Muhimu ni nifanye yangu leo, nitengeze carpet ya atakayekuja aendeleze hiyo kazi. Sasa tuwe na policy sasa katika ministry tena ya kusema kama wewe umekimbia ukashinda gold, ama kama wewe umepeleka Kenya Cup of Nations, siku za usoni tutakupanga hivi mambo yako ya pension. Haiwezi kuwa ni mambo ya shirikisho. Unanielewa? Lakini sasa shida niko nayo ni hivi kwamba sasa kama hawa legends ni 5,000, tulikosea hapo mbele, hatukuwapa. Kuna legends wengine kama Douglas Mutua anafanya kazi Bandari. Aliweza akamaliza mchezo, akasoma, akajipanga.
Umejipanga sawa sawa.
Tunataka ma legends wetu wawe hivyo. Akimaliza kucheza awe kocha. Na umeona sasa tukifanya training yetu ya makocha, tunawapa fursa ya kwanza. Tumewatrain. Tumewapatia nafasi ndio waweze kuwa scout, waweze kuwa that's the only way tunaweza kuwasaidia ni hivyo Rashid, kwa sababu tukianza kusema tuwape kama shirikisho tutawapa nini? Kama nchi tunaweza kuwatengezea labda pension. Lakini tuwe na criteria na policy fulani tu, lakini hiyo peke yake haitawasaidia kwa sababu unaweza kucheza kama Oliech is 34 maybe, miaka ingine 3 hatacheza football.
Ka policy fulani tu ka pension ambapo
Lakini bado kijana mchanga anaweza kuingia kwa politics ya football, anaweza kuingia akawa coach, lakini mpaka awe miaka 60 si lazima aendeleze familia yake. Hapo ndio kuna maneno
Kwa hivyo labda kwa swala kama hilo Bwana Rais, labda unahisi ya kwamba kumekosekana kama mfumo fulani hivi wa kuzungumza na wachezaji, maanake kwamba hii ni soka ambayo kwamba unacheza na hutaicheza milele, kuna mahali ambapo kwamba utafika ufanye jambo.
policy.
Labda unaona kwamba kuna jitihada la ama kuona kwamba kuna mfumo ama mpango ambao unafaa kufanywa wachezaji, maanake wachezaji wengi tumewaona, hata wanariadha unakuta kwamba mtu amekwenda pale amevunja rekodi ya ulimwengu, lakini siku mbili tatu unampata maisha yake kidogo hajajipanga vizuri. Unahisi kwamba labda kunafaa kuwa na jambo kama hilo kwa
Mwamburi, tumetumia KEFWA, tumewaweza kuwa authorize, wa educate wachezaji, wako na sako, wako na welfare, wanawaongelesha kila msimu ukifungwa, wako na FIFPro, wanawaleta hapa. Mimi mwenyewe nimekwenda kuzindua vikao vyao, waeleza wachezaji kwamba hii maneno ya drugs, hii maneno ile pesa unapata saa hizi kukimbia kimbia ukaipoteza na miaka yako inakuja kuwa, wekeza mahali ndio kesho uweze kujiendeleza. Hayo mambo tunaendeleza saa hizi, na KEFWA ukimwongea na Jerry Santos atakueleza kazi wanafanya pale, ilishaanza na tumewapatia full support not only for boys, pia wasichana.
pia wasichana. Kabla kuweza kuelekea kwa wasichana, tuje katika kuweza kumalizia masuala ya AFCON, maanake issue ni nyingi kuweza kuzungumzia. Kuna wachezaji ambao wameweza kuchaguliwa kutoka ligi hapa nyumbani na kuna wachezaji ambao wameweza kujumuishwa na Sebastian Migne kutoka ligi tofauti za nje. Katika utaratibu wako ambao na sera zako ulizonazo, mumekuwa na timu ambayo imekuwa ikitembea kuweza kuangalia wote wachezaji wa Kenya walio nje ili kuweza kuchagua kwamba huyu atamfaa, ama mmetumia kriteria gani kuweza kuhakikisha kwamba kuna Rashidi ako Albania, kuna mwingine ako wapi? Kriteria gani imeweza?
Sasa wacha nieleze, Kenya kuna shida. Shida tumekuwa nayo Kenya as opposed to Ghana ama Nigeria. Kule vijana wanatoka wakiwa miaka 13, 14 wanakwenda Ulaya. Hapa Kenya wachezaji wengi wanacheza mpaka 18 ama 20 ndio wanakwenda Ulaya. Kwa hivyo ni wachache. Lakini kuna Wakenya wengi sana wanaoishi kule Europa, walienda kule na familia zao zamani na wanacheza. Wengi wao Rashid, tumewa approach, walikwenda Academy Bayern Munich, walikwenda Australia, tumewa approach. Na mara nyingi wanakataa kutuchezea kwa sababu wana hope, na nitaiongelea kwenye runinga kama Mwene Philip. Mwene Philip tumemtafuta miaka 3.
Lakini amekuwa akitarajia kwamba Austria itamuita national team. Sasa akiwa na Austria na Kenya, wajua mambo vile yako. Yeye anangoja Austria. Lakini Wakenya wanasema mlete Philip Mwenda, kwa nini umlete? Lakini familia yake na yeye wakiangalia Kenya na Austria na waki sniff kwamba ana chance ya kuingia Austria, wanataka akae.
Wanahesabu tofauti.
Mwarome pale Bayern Munich alikuwa pale, tumemfuata pale, kocha amekwenda mpaka pale kumuongelesha, lakini yeye anatarajia kwamba atachezea Germany. Inakuwa ngumu kucompete kwa hayo. Haya, kuna wengine unaweza pata ni documents imefanya asije, wako kadhaa, siwezi kuangalia wote, lakini kila wakati coach, unajua sasa uzuri teknolojia imebadilika. Coach si lazima aingie ndege, ameingia ndege mara mbili kwenda kuwaongelesha na ameongea nao kama David Sese, Sebastian Migne kwenda pale England akamuona mazoezi, akamuona, ndio akasema huyu kijana nataka kumuona tena, ndio maana tumemuita. Lakini mara nyingi kuna sasa mtandao kwa Wyscout wapi, video zipo, unamwangalia kocha anafanya analysis yake, anasema huyu kijana nataka kumuona tena saa akiwa na timu. Na umeona tukileta wachezaji saa nyingine tunawaleta na wanaenda, ni kazi inayoendelea. Lakini muhimu ni hivi, tuna sasa taka kuona kama Gor Mahia wanacheza Confederations, wana lead group, ni historia tunatengeza. Sasa wale wachezaji wako pale ndani watapata opportunities kubwa vipi? Tukikwenda AFCON ndio waweze kutoka, tulete wengine vijana, tuongeze ile database ya wachezaji wanao uzoefu mkubwa. Ukiangalia list, nikimalizia ya Sebastian Migne, iangalie vizuri, na nimeambiwa kwamba 79% ni wale wachezaji tumekuwa nao hiyo miaka tatu. 79%. Hiyo kazi tuliyoanza 2016 wamepata uzoefu, wamekuja. Kuna wachache kama Chris Bamba, nimeona watu wakiwa na debate sana kumuhusu.
Chris Bamba ndio.
Ni kijana ana qualify kutuchezea. Kocha ameangalia video zake, ameona huyu kijana nataka kumuona tena. Huyu kocha wa hivyo. Huyu nataka kumuona akiwa karibu na mimi, nione vile yupo. Kwa sababu tunatafuta always better than what we have. Na hiyo ndio mkakati tunatumia. Lakini muhimu ni kwamba yeye anaenda mechi zote za Premier League hapa, na ukimuona amechagua mchezaji, nilikuwa nimekwenda naye France, tukaenda kuona mechi mbili tatu pale katika Ligue 1. Na ni watu wana methodology France ya kuchagua the best, ndio maana wanashinda World Cup. Na yeye ana hiyo mentality. Ndio maana tunatap kwa hiyo experience yake tuone tuifanyaje in future kuchagua wachezaji. Sio shida tena Rashid, shida iliyokusemwa mbeleni haipo tena katika Kenya kuchagua wachezaji. Kama mchezaji wako ni mzuri zaidi,
Atapata nafasi.
I am telling you, hakuna maneno ya Kiswahili, hakuna maneno ya pesa, hakuna kwa shirikisho yangu, atachaguliwa Mwamburi.
Ndio Rais, kando na mfumo wa kuwachagua wachezaji ama mbinu ya kuwachagua wachezaji timuni, tunazungumza kidogo, swali langu linaegemea maandalizi ya AFCON.
Yeah.
Labda katika zile ajenda ama mipango ambayo kwamba kocha Sebastian Migne aliweza kuwasilisha kwamba nataka hiki na hiki na hiki, ndio tunajua kwamba sasa hivi kuna mchakato mzima ambao umeuzungumzia wa hela ambazo kwamba tunatarajia kutoka kwa kitengo kile cha sport. Lakini labda katika ile mikakati yake, maanake mimi naamini ya kwamba kwa mfano kama unaenda katika tournament ambayo ina nguvu kama hiyo, basi cheza, jaribu kupimana uwezo na timu ambazo kwamba labda unahisi ziko katika nafasi kama ile, kama jinsi ambavyo tuliona katika timu ya Harambee Starlets.
Mwamburi.
Nakumbuka wakati kabla hawajaenda kule maeneo ya Accra Ghana, walicheza dhidi ya Ghana wenyewe, wakacheza dhidi ya Cameroon, timu ambazo kwamba zina ushindani.
Cameroon.
Labda ni timu kama zipi ambazo katika ajenda yake uliona kwamba
Rashid Mwamburi anataka kuniweka niseme mambo sifai kusema, lakini nakwambia hivi, sitakwambia ni nani nitacheza naye, lakini nitakwambia tayari tumesign kandarasi na one of the big nations wa football in Africa.
Akusukume kwa ukuta.
Tutacheza pale France, one of them. Tayari tuna timu mbili, moja tumesign kandarasi kwamba tutacheza nao pale Paris mwezi wa 6. Sijakubalishwa kutaja bado kwa sababu kuna mambo wanamalizia. Lakini ni kwamba tutacheza mechi tatu kabla tuende pale. Mbili, kutegemea vile mambo itakuwa. Akiona timu yake iko sawa mechi mbili, akiona anahitaji kitu mechi tatu. Tayari hizo mechi zimetafutwa, tunajua ni timu gani tunazotaka, lakini huwezi kujua kesho timu nyingine itasema vipi. Ndio maana hatuongei hayo mambo kwa sasa. Kwa hivyo
Tubane bane kidogo. Tubane bane, lakini tutaweza kujua anapokuwa anaendelea. Kwanza kuna mengi tutazungumza, maana tumalize kuhusiana na maandalizi, maana hapa nyumbani pia kuna mambo ambayo yanaenda ndivyo sivyo, nataka kauli yako uweze kutuambia. Maandalizi tumemaliza AFCON.
kabla utoke AFCON, nataka kutaja kwa haraka kwa sababu Wakenya wengi ni vizuri wakijua. Timu ya Olympics pia imeitwa na natarajia umepata list, Rashid.
Kabisa.
Tayari.
Hiyo timu inakuja camp wakati moja na timu ya AFCON. How nice.
Almost 60 players watakuwa camp wakati mmoja. Sasa team A tumewapandisha, sasa wametoka utalii wanakwenda sasa juu kidogo, unajua sasa wamekwenda AFCON.
Kwenda kuinspire
Alafu sasa under 23 tutawaleta pale utalii, watakwenda watatrain pale KSMS, wengine watatrain pale Kasarani. Alafu kutoka hapo hawa wakienda Sudan, hawa wataenda Ghana. Mikakati imeshapangwa tayari. Tunangoja tu fedha ziwe tufanye hayo mambo. Kutoka hapo home and away Sudan, Mungu atujalie tushinde Sudan, tutacheza na Nigeria ama Libya. Tarehe 3 hapa mwezi wa 6, tarehe 6 kule Nigeria ama Libya. Hiyo ni qualification nyingine ya Olympics inaendelea. Kimanzi atakuwa na hiyo timu, atakuwa na kocha wake mwingine, atakuwa. Kwa hivyo Kimanzi akienda hivi na hii timu, naye Sebastian Migne atakwenda hivi na hii timu.
naelekea
Mikakati. Alafu mwezi wa 4 tutakuwa na CHAN qualifiers. Kumbuka kwamba Kenya baada ya kunyang'anywa CHAN hatukupewa chance ya kucheza katika CHAN. Tulinyang'anywa hosting na tukanyang'anywa fursa ya kucheza. Sasa huu mwaka tumepewa Burundi home and away. Mwezi wa 4 tutacheza hapa Kenya na tucheze Burundi. Kutoka hapo tutacheza na mshindi katikati ya Tanzania nafikiri na Sudan. Baada ya hapo tutakwenda CHAN. CHAN ipo January. Kwa hivyo tuna CHAN, tuna Olympics, major tournaments na tuna AFCON. Alafu tuna wasichana wetu wa under 20 qualifier ya Olympics huu mwaka. Ni muhimu kuelewa vizuri football iko vipi, imepangwa vipi, vile kazi ishapangwa tayari.
Unasema kazi iko kubwa sana.
Fedha zikiingia zinaenda tu, zinaenda tu Rashid.
kila kitu kinakuwa shwari, lakini zikichelewa zinakwamisha kila kitu.
Zikichelewa kila kitu inakwama.
Labda Arash, kwa upesi sana hapo. Umesema kuhusiana na timu ambazo zinakuja kambini wakati mmoja kwa mashindano tofauti. Labda kwa faida ya Mkenya na vile ambavyo pia mnapiga balance pale Canada House. Timu ya CHAN, timu ya Olympics, kuna wachezaji ambao labda wanaweza wakafiti katika timu hata ile kubwa hapo. Hiyo balance inapigwa vipi pia kwa labda hiyo ni kazi ya coach, lakini pia unaufahamu.
Sasa mimi unajua tuna coach mmoja, head coach Sebastian Migne. Ameleta hao makocha wote pamoja wapange. Sasa wewe labda utakuwa under 23 na utakuwa pia CHAN na utakuwa pia utakwenda AFCON. Na wale vile nimewaona ni mambo ya excellence. Yule atafanya vizuri hapa tutakuwa naye Cairo.
Utakuwa promoted.
Kwa sababu sisi tunataka nini Kenya? Tunataka Kenya kwa mara ya kwanza tujaribu kutoka kwa group stage.
Naam.
Tuende hapo tena next. Mimi wakifanya hivyo nitaridhika. Tusitolewe tu hapa kwa group. Ile kazi yetu ni kupigwa hapa kwa group. Hii timu ukiangalia ni timu iko na uzito.
Umejiweza.
Tupige kitu hapa, tuingie hapo, mimi nitakuwa nimetosheka. Ndio 2021 sasa tukajitangaze.
Naam. Weza kujitana, ni ukweli kabisa, na pia tumeweza kuona kitu ambacho najivunia ni kwamba sasa hivi ukiangalia katika mijadala na vilabu ni kwamba kila klabu inasema mchezaji wangu ni mzuri, kumaanisha kwamba kuna healthy competition inaanza kuanzishwa na kila klabu itaona mchezaji anajituma zaidi. Wakijituma zaidi inakuwa rahisi kwa Sebastian Migne kuweza kubadilisha huyu na kuweza kuchukua huyu. Tuje katika hapa nchini Kenya, Nick Mwendwa, ni kwamba mkataba wa KPL ulikwenda.
Hawezi kuacha hilo.
Siwezi kuliacha maanake najua nikiliacha watasema umekuwa na rais na kuweza kulizungumzia. Tunapiga sahihi kandarasi mpya nao ama inakuwaje?
Nimesema na nimekuwa wazi kwamba kandarasi ya KPL itakwisha mwezi wa 9 mwaka ujao. Na tumewaeleza wenzetu kwamba tunataka hivi. Kumekuwa na utata katikati ya FKF na KPL. Ni wazi. Na sio kwamba mimi nikiwa ofisi peke yake, lakini miaka kadhaa iliyopita. Tunataka huo utata uishe. Utaisha vipi? Utaisha kwamba tutengeze njia nyingine ya kumanage Premier League yetu, ambapo kwamba shirikisho litafanya kazi yake na hilo kampuni, kwa sababu mimi sioni litakuwa ni KPL, lakini watatueleza hilo kampuni kama litakuwepo lifanye pia kazi yake. Na kazi yake ni nini hii kampuni? Kazi yake ni kutafuta pesa. Kazi yake ni kuchukua hizo pesa kuziweka pamoja na kugawanyisha katika vilabu, ndio tuinue economic value yetu ya ligi. Hiyo ndio kazi yao. Kazi yao sio marefari, kazi yao sio youth, kazi yao sio kubishana na shirikisho.
Kwa nini nikakuuliza hilo swali? Maana tulikuwa na Bwana Ambrose Rachier hapa hapa tukimzungumzia na akawa na hofu kwamba tetesi ni kwamba hii ligi itakuwa chini yako. Ni swala ambalo nataka pia kututoa taka katika masikio. Ana wasiwasi kwamba anasema ni kama tumesikia Rashid, tumesikia lakini hatutaki nasikia, maanake wewe uko hapa.
Lakini
Je, una mipango hiyo ama tetesi tu?
sasa tunasema hivi, tunasema hivi Rashid, mambo yote ya football katika nchi leo yako chini ya President Mwendwa. Kwa hivyo hatuongelelei hayo.
Wewe ukija president kesho Rashid, mambo yote ya football ukija hapa utayajibu. Utayajibu. Kwa hivyo hiyo tuwachane nayo.
Naam.
Tunasema hivi, hatutaki wakati mwingine watu wanapelekana kotini mambo ya football. Na umeona the last one year hayo mambo yamekwisha, football imefanya nini? Imepanda. Miaka ya kwanza mbili kubishana kotini. Mwaka uliopita angalia Gor Mahia sasa. Angalia Gor Mahia sasa. Ni wazi. Angalia Harambee Stars, ni wazi. Kama hatubishani, hatupigani, football ya Kenya itakwenda juu. Tunataka ku reduce chances za hayo mambo. Na ni kwa nini kandarasi iliyopo iliyosainiwa na yule aliyekuwepo ina utata mkubwa umefanya tukapigana. Hatutaki tena kandarasi kama hiyo. Hatutaki tena arrangement kama iliyokuwa. Vilabu vyote vya KPL, mimi ni president wa hizo vilabu, wakiwa na shida wanakuja kwangu na hakuna yeyote kuanzia, hakuna yeyote.
Kwa ni kwamba nilichokuelewa rais ni kwamba jipangeni, mambo yaende sawa, tuweze kuona mavurugano yameisha, kila kitu kwa sawa, tutaendelea. Lakini ikiwa kuna vitu vitawashinda, lazima tuweze kupiga msasa.
Mimi sioni Rashid, nataka kusema sioni Rashid, Kenya Premier League vile ilivyo leo itaendelea hivyo, sioni. Na members wangu wananiambia haitowezekana kwa sababu tumechoka, tunataka kupeleka Kenya 2021, 2022, tutakuwa tukikaa tunapelekana kotini, tutakuwa tukikaa tunabishana na hao watu kulingana mambo yao vile wanavyofanya, hawataki. Kwa hivyo nasema hivi, while mimi nakubali kwamba tunahitaji entity ya kumanage mambo ya fedha ya vilabu, vilabu vijifanyie vyenyewe, mimi nakubaliana na hiyo, lakini sikubaliani kwamba sasa wawe shirikisho nyingine. Sikubaliani kwa sababu sasa tunabishana, tuna ule kijana mdogo tulikuwa tunataka tukuwe na minimum wage leo, hatujaweza kuachieve hayo. Kwa sababu ya nini? Tunabishana, pesa zinakwenda chini, alafu kesho nakusema President Mwendwa ndiye alifukuza huyu na huyu, na ni uongo. Ama mimi niseme vingine, sio ati kwamba sisi siasa hatutaki katika Premier League football. Tukitoa siasa pale, mambo ya referee aliyefanya mambo last week ikaliwe katika shirikisho, na ikifika Tuesday imefanywa na uamuzi umefanywa.
Hata hapo ndo nilikuwa nataka kuelekea, sijui umejuaje kwamba nataka kuelekea hapo kwa marefa, lakini
Ikiwa tutafanya hivyo.
Rash, kuna swala ambalo ni la upesi sana, maanake pia nina swala kuhusiana na vile ambavyo labda mambo yamefanyika ndani ya KPL kadhaa tu ambayo labda yataendelea, lakini swala zima la kampuni ya KPL wakati ikija kuchukua nafasi ya kuendeleza ligi ya Kenya, sote tunajua shida ambayo ilikuwepo, na labda kuna mtu ambaye labda anaona kwamba kuna threats ama kuna baadhi ya mambo ambayo labda hayajashughulikiwa tayari ambayo labda bado ikiwa chini ya KPL inaweza kuwa ni nzuri. Labda swala la kandarasi ambazo zimeandikwa na KPL na baadhi ya wadau wengine, kwa mfano wadhamini wa ligi, kuna ile gap ambayo inaweza kutokea wakati ambapo labda mkataba umekwisha na labda KPL hawaendelei. Kama shirikisho, mikakati kwa namna gani kuhakikisha basi kwamba KPL kama kweli hawataendelea, hakutakuwa na gap kubwa sana kutokana na kandarasi ambayo imeandikwa na KPL na mdhamini A na B na C?
Sasa swali nzuri sana. Sisi tulieleza KPL kuanzia mwaka uliopita, tukawaambia tafadhali msisign kandarasi yoyote ile inapita mwaka ujao mwezi wa 8, kwa sababu kandarasi itaisha huo wakati na members wataamua mambo yatakuweko vipi baada ya hapo. Na mimi nakaa nao kila siku na hatubishani. Mambo ya kubishana sana iliisha. Mimi nasema tu kwamba turekebishe haya mambo yasiwe tena ni ya kuongelelea hivi. Tukirekebisha wanafanya yao vizuri, na kuna mambo yao wanafanya vizuri Rashid. Mambo ya kuorganize mechi on match day na kupanga hivi nyingi wafanya vizuri. Mambo ya kutaka kufanya mambo ya youth, mambo ya kutaka kufanya regulations, mambo ya kutaka kufanya mambo ya decisions kuhusu mechi zimefanywa na mambo ya referee na mambo ya kutaka kubishana, ndio shida hii iliyopo. Tukitoa hayo, mimi nakubaliana kabisa kwamba hiyo kazi wanayofanya ya kuorganize commercially, kudistribute pesa kwa vilabu na kuongea nao na kukuwa na council yao, pia tunataka hivi, na ni vizuri kusema leo, tunataka yule mtu atakayesimamia hiyo ligi. Mimi nililazimishwa kuacha kuwa chairman wa Kariobangi Sharks. Sasa pia naye aje achaguliwe kwa floor kama mimi,
naache
Na asiwe
na yeye lazima kama anataka kuwa chairman wa Kenya Premier League basi na aondoke kwa mambo. Ndio sasa akikalia kile kiti kama mwenyekiti
katika klabu chochote.
Mawazo ndio.
hayuko kwa klabu, kwa sababu sasa leo kama mimi tayari nina shida na Kariobangi Sharks na watu wanajua miaka 17 nilikuwa natengeza, nilifanya nikatoka kuwa chairman kwa ile klabu na nikawacha ile klabu iende kivyake, ndio mimi nisimamie football. Hata yule atakuwa Kenya Premier League kwanza achaguliwe miaka 4. La pili ni akalie kiti bila kuwa na club, ndio akifanya uamuzi isiwe wewe ni FC Leopards, usiwe. Kuna mambo machache tunasema tukiyabadilisha Mambo wanayofanya yako sawa.
Itakuwa mahali pazuri. Yako sawa. Nick Mwendwa, nikizungumza naye kwa simu, nakumbuka wakati huo ulikuwa Kenya kidogo ina utata na wasiwasi kuhusiana na masuala ya kupanga matokeo na ukaweza kuzungumza hapo ukasema kwamba huko kuna ndugu yetu Shimanyula alikuwa kidogo anabana bana, anasema hataki kuja, na ukampa kauli na tukamwambia kwamba lazima unapoitwa ujitokeze uweze kutoa ushahidi.
Match fix, match fix.
Ili swala limefikia wapi? Hasa kesi yake, tukiwa mfano kama kesi yake mmeizungumzia, alikuja akatoa ushahidi aliokuwa nao, ama mpaka kufikia sasa amezungumza, lakini ule mwito mlioweza kuutoa hajaitikia.
Homeboys Football Club wali come forward katika media, katika shirikisho, wakasema kwamba kulikuwa na match fixing kwa klabu yao. Wao wenyewe ndio walikuja wakasema. Tukawaambia basi ndio ufanye kesi ya kitu serious kama hii. Match fixing ni kati ya yale mambo katika football, Jacob, very serious, very serious, because una manipulate result ya mchezo wa football.
Very serious.
Sasa ni kumaanisha wewe sasa umeharibu fabric yote ya football nchini, sio hapa Kenya, lakini duniani nzima. So tukaambia FIFA kuna haya mambo yametokea, tumearifiwa na klabu na tunataka kupata evidence kutoka kwao. Tukawachia evidence na wakakataa. Wanaogopa kwamba sijui nini itafanyikia wachezaji, sijui itafanyika nini. Tukawaandikia, tukawapa siku 7. Tukawaandikia tena, tukawapa na muda watu wapatie evidence, because FIFA haiongei tu. Ndio maana umeona investigation ya George Owino ilianza ni vitu za 2009 zinaisha 2019. Ile sio mchezo. Ukifanya makosa kama hayo, hata kama ni miaka 20, Rashid, utapatikana. Na tukawaeleza hivyo. Hadi sasa bila kuficha ni kwamba Homeboys hawajaleta evidence ya mambo ya match fixing waliosema wanayo, na makosa kubwa yaliyofanyika sio tu kwamba walisema wana match fixing, walisema pia vilabu kama Gor na Mathare United wanafanya match fixing, walitaja wenzao. Sisi tukaandikiwa na Gor Mahia. Gor Mahia inacheza katika Confederations Cup, it's a very serious matter. Wakasema sisi tumetajwa na tunataka kujua tumetajwa kivipi, yule ametutaja ameleta evidence gani? Barua formal kutoka Gor Mahia wakidemand action kwamba wametajwa in public na wamekuwa blemished na wanataka kujua haya mambo ni mambo gani. Hadi sasa Homeboys wameficha. Sasa sisi tumekwenda katika disciplinary yetu, tukawaambia hii klabu imekwenda katika media ikasema ati sasa sisi tuko na match fixing na hawataki kuleta nini. Ikiwa hawatatoa na kuhakikisha kwamba wao wenyewe kama klabu watabeba msalaba, watachukulia hatua.
Tabeba msalaba.
Mambo yamefika hapo, lakini nataka kuongelea mambo ya match fixing. Ni vizuri kuyaeleza openly kwa sababu sasa nikija hapa lazima niseme vile mambo yanakaa. Sasa mambo ya match fixing Kenya, nataka kuambia Wakenya hivi, hatuna jambo serious sana ya mambo ya match fixing. Match fixing ni nini, Jacob Isia? Match fixing ni wewe uko Asia unataka mechi fulani inayochezwa wakati fulani Kenya, result iwe 3-0, ndio wale watu wana bet washinde pesa. Nataka tuelewane vizuri. Ni mtu ana instigate result ya game ndio akwambia Rashid, ile game itakuwa 3-0 bet. Na wewe na wewe na wewe na wewe, niwaambie watu wengi mbet ndio mchukue pesa za betting company. Ama mimi mwenyewe nina watu wangu na pesa zangu ni bet, nitengeze pesa nyingi zaidi.
Tengeze nyingi zaidi.
Hiyo ndio match fixing. Alright? Match fixing nyingi yaweza kufanywa, nyingi inafanywa hivyo. Lakini sasa wanasema kwamba sisi tuko na betting companies nyingi ndio hapana. Betting companies nyingi zake ziko kwa receiving end, kwa sababu wao ndio wanalipa. Watu wakishinda si unawalipa.
Na labda hapo Rais, kwa hilo swala kuhusiana na vile ambavyo umesema kwamba siku hizi football kumekuwa na udhamini mwingi sana katika kutoka betting companies.
Yes.
Labda unaona kwamba kuna sheria mahususi ambayo labda inaweza kuwekwa ambayo labda inaweza kuziba mwanya wote ule ambao unaweza kutokana na swala kama hilo, kwa sababu umesema watu wanahusika kule nje, lakini pia wakati ambapo labda mtu anaweza kuwa na fikra ya kampuni husika, labda kuna sheria ambayo labda unaona kwamba inaweza kuingia mahali ambapo itakuwa ina guide vile ambavyo kazi zitafanyika.
Sheria tunayo sasa ni hivi kwamba ikiwa wewe ni mchezaji ama ikiwa wewe ni official wa football hapa Kenya, haukubalishwi kufanya betting, haukubalishwi kufanya betting. Hiyo tu. Hivyo sasa Huwezi kubet game ya Mathare United na Sony Sugar.
Na wanafuatwa vipi ndio kujua kwamba labda hawashiriki kabisa?
Sasa hizo namba zao ziko katika betting companies kama SportPesa na zimezuiliwa.
Na labda rais katika
Of course lazima kuna zingine za kupita na vitu kama hayo, lakini sisi kulingana na sisi so far kwa miaka 3, apart from hii maneno Homeboys wamekuja nayo, hatuna a serious matter ya match fixing imekuja vile inavyofaa. Hakuna mamburi. Kwa hivyo tusitengeze pia kitu hakuna tukaifanya ikakuwa ni ndio Wakenya wana bet na UK pia watu wana bet, na ukiangalia UK 70% of sponsorships duniani sasa ni betting company.
ndio.
Angalia CAF, 1xBet. Angalia sasa UK, Bwin, Bet365, wao ndio wanaweza kutoa pesa katika football. Kwa hivyo hatuwezi kuwatoa, lazima tufanye kazi nao, lakini pia lazima tuwe na environment ambayo wewe ukipatikana na mambo ya match fixing tutakufanya nini? Na hapa Kenya ukidanganya katika sports na uende upate result kwa kudanganya, sheria ya kawaida ipo, lakini hakuna sports law. Hakuna sports law inasema ukipatikana umefix mechi itakuwa hivi.
Ufanyiwe kitu fulani
Na hiyo ndio mambo tumesema katika Sports Act tunataka tuweke, ndio tuwe wewe ukipatikana na mambo ya match fixing kama sasa ile ilipatikana na upatikane ni kweli ulifanya hivyo, basi kuna sheria specific kuhusu mambo ya match fixing.
Ya Kenya.
sasa kuchukuliwa. Na tuweze kuendelea na mjadala nayo kwamba kuna watu wanazungumza nasi kwa mitandao ya kijamii. Nick Mwendwa anafungua roho yake kabisa siku ya leo kuweza kuweka vitu waziwazi ili angalau na naangalia hapa katika makundi mengi ya michezo, hizi group zetu za WhatsApp na wapi wanahabari wanafuatilia kwa karibu kuweza kuchukua. Tuweze kuangalia baadhi ya maoni alafu tuendelee na maswali, maanake bado tuko tumemkamia sana kwa siku nyingi, kwa hiyo lazima tueleze mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo wananchi wanataka ufumbuzi kuhusiana nayo. Na hapa tuweza kuzungumza na ndugu yetu Brian, anasema Waziri Echesa, iwapo ni ukweli alikuwa na makosa angeonywa na apewe nafasi nyingine, la sivyo rais angebadilisha mawaziri wote, hususan wale wamehusika sana ufisadi kama Wizara ya Kilimo na zinginezo. Safi kauli yako hiyo. Anasema wacha tusilaumu rais kwa mabadiliko aliyoyafanya katika baraza la mawaziri, bali tungoje tuone jinsi ambavyo kila mmoja wao atatekeleza majukumu yake. Tuangoja sana kuona jinsi ambavyo Amina Mohamed ataendeleza hali ya michezo katika nchi yetu ya Kenya. Na mmoja anasema ni sawa, Rais Uhuru Kenyatta anataka kuona kazi sio kesi. Aliwaambia mapema waziri wake kwamba wafanye kazi ama wafutwe kama wameshindwa. Na kumalizia hapa, rais anasema namuunga mkono kwa kumtoa Echesa kwa wizara ya michezo, lakini kumleta Amina Mohamed hapo nahisi amekosea. Natazama kutoka Mombasa. Endelea kutazama mzee kutoka Mombasa. Kuweza kuendelea. Kuna maswali kabla niweze kuchukua mapumziko. Swali moja nitakuuliza. Hatima ya uwanja wa Nyayo umefikia wapi? Naona umevuta pumzi.
Mambo ya viwanja, Rashid, imekuwa kwangu imekuwa shida kwa sababu tulipoteza CHAN na tukapata reputation mbaya. Obviously kulikuwa na siasa, lakini pia kulikuwa na mambo ya viwanja viko tayari, na hadi sasa Nyayo haipo tayari, Meru haipo tayari na Eldoret haipo tayari. Kuna kazi kidogo kidogo imefanywa, lakini ukweli tu ni kwamba hatujamaliza kazi ya hivyo viwanja. Huo ndio ukweli, ndio maana Kenya Premier League haichezewi kwa hivyo viwanja. Nimezungumza sana na wizara na waziri na PS wake na government kuhusu hili jambo. Tumekuwa na shida ya kila wakati, mambo ya bajeti kila wakati, na ndio nasema kwamba hata ukinipa mimi hiyo wizara na ukose kunipa huo uwezo wa bajeti, ndio uniulize maswali, utatengeza Nyayo vipi bila pesa? Vipi? Wewe nieleze, utamlipa aje yule mwanakandarasi amekuwa pale miaka 2 hajalipwa mpaka katoroka, utamlipa vipi? Ona, tuna make progress kidogo, tunarudi nyuma. Nilikuwa nimehakikishiwa kwamba mwisho wa mwezi wa 3 Nyayo tutachezea Premier League. Vile ilivyo sasa hatujamaliza hiyo kazi. So sisi katika shirikisho tukasema hivi, wajua lazima tufanye kazi na serikali yetu. Na hizo challenges za government, unaona mambo ya tax, hakuna target imefikishwa, sio tu ni mambo ya wizara ya ministry peke yake. Ni kazi kubwa. Na mimi naielewa na appreciate. Lakini tukimake commitment ingekuwa vizuri tunge see through kwamba ifanywe, na kama haiwezi basi tunasema hili haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa tumeamua sisi katika shirikisho tutangoja hadi hapo viwanja vitakavyoisha, vitengezwe, viishe. Tukikwenda CAF ama FIFA hatutaenda kusema tunaweza,
Niko tayari.
tutaenda kusema tuko tayari. Kama ni 2022 Kama ni 2025, kama nitakuwa hapa, kama nitakuwa nimekwenda, basi ni hivyo.
Tusiharakishe tuka.
Kwa sababu ya nini? Hatutaki tena aibu katika nchi kusema tunaweza, alafu sasa tunakwama na mambo ndogo ndogo kama sasa kwa sababu sisi Kenya hoteli zipo sawa, transport iko sawa, airport iko hapa, Afrika nzima inapenda kuja Kenya, lakini kiwanja tu
Alafu je tukwame. Tabu.